Nini maana ya kanisa la kiroho? Kanisa la kiroho ni kushughulika na vitu vya rohoni, sio kuongoza misa. Ni kuwasaidia watu ili waweze kupenya katika ulimwengu wa roho.
Yes, Daddy.
Ni kuwasaidia watu ili waweze kushika vile vitu vyao vya ulimwengu wa roho.
Oh yes.
Ni kuwasaidia watu wasipoteze vitu vyao katika ulimwengu wa roho.
Yes.
Ni kuwasaidia watu washinde vita katika ulimwengu wa roho. Ndio maana inaitwa makanisa ya kiroho, sio ya kimwili. Kwa yule adui anachokizuia, anajua akikudhibiti, akidhibiti kile ambacho hujakipokea katika ulimwengu wa roho, akifanikiwa kukidhibiti kile ambacho hujakipokea katika ulimwengu wa roho, umefeli. Umefanya nini? Kwa hiyo unaweza ukavuka na hii mic ukajua nimevuka, nimevuka na nilicho nacho. Alo, kumbe kulikuwa na kikubwa kuliko mic ambacho kimeshikiliwa katika ulimwengu wa roho, ulitakiwa uvuke nacho. Na adui adili na vitu vya ulimwengu wa mwili, anajua ni vidogo sana vile. Kitu ulicho nacho sasa hivi kwenye ulimwengu wa mwili ni kidogo sana kulinganisha na vile ulivyo navyo katika ulimwengu wa roho. Ile baraka unayoona sasa hivi kwenye ulimwengu wa mwili ni ndogo sana, ni kitu kidogo sana. Kuna mambo makubwa kama binadamu Mungu amekutunzia katika ulimwengu wa roho. Kuna baraka kubwa ambazo Mungu amehifadhi katika ulimwengu wa roho kwa ajili yako. Kuna milango mikubwa ambayo iko tayari kufunguka katika ulimwengu wa roho kwa ajili yako.
Amen.
Sasa haka kamlango alikofunguka kadogo ambao tayari kamefunguka, usifikiri ndio milango yako. Sasa na adui na yako. Adui afanye nini?
Adili na wako.
Adui na yako. Anajua aka kataisha, katafanya nini? Vitu vikishaonekana duniani, hii dunia ni ya kufa.
Kaishi.
Hebu nisikizeni vizuri. Inua mkono wako juu hivi. Inua mkono wako. Ninaufunua Roho Mtakatifu hapa. Are you ready?
Oh yes.
Hii dunia ni ya kufa. Ni ya kufanya nini?
Ya kufa.
Sasa nisikilize. Kila kitu kikisha pia katika ulimwengu wa mwili kitakufa. Kwa shetani hahangaiki na hivyo vinavyokufa. Anahangaika na kile ambacho kitakuja baada ya hicho kufa. Anajua. Kwa kama ni gari, anajua hili tu hili baada ya miaka michache itakuwa juu ya mawe hili. Sasa ni kudhibiti likishakaa juu ya mawe hili asipate lingine.
Jingine.
Kama ni miradi, anajua hii kuna siku automatic itakufa tu, itaisha tu, kama ni miradi itaisha tu, kama ni biashara kuna sehemu zitafika zitaisha tu, zitakufa.
Oh yes.
Hii dunia ni ya kufa. Kama haijazaliwa nyingine, kwisha habari yako. Kwisha. Mwambie ndani yako kwisha.
Kwisha. Kwisha.
Ndio maana ukiona mfanya biashara mkubwa hana biashara moja, hana moja.
Biashara moja.
Utakuta ana hii, ana kampuni hii, ana nyumba za kupanga, ana mahoteli, ana manake biashara zinazaliwa kila siku.
Yes. Yes. Yes.
Na utakuta zile za mwanzo alizoanzia zishakufa, kinachoendelea ni kitu kingine.
Kila siku. Oh yes.
Miradi aliyoanzia ilishakufa, kinachoendelea ni nini?
Mingine.
Wengine hata kampuni alizoanza nazo zishakufa, wameshafungua nyingine, wanaendelea.
Kufa.
Sasa zile zinazoanzishwa nyingine, wakati ile ya kwanza inaanza, zile ziko kwenye mikono yake katika ulimwengu wa roho, lazima zilindwe.
Yes. Yes,
Zile lazima zilindwe katika ulimwengu wa roho, ili kesho zile ambazo zimeshaonekana kwa sababu zimeshakuja duniani lazima zife.
lindwe. Oh yes.
Zitakapokufa au kabla hazijafa, zile nyingine zile zimefanya nini?
Zimeinuka.
Alo, zimefanya nini?
Zimeinuka.
Zimekuja. Unajua kwa nini wanadamu wanazaliwa? Kwa sababu wanakufa. Wanadamu wasingekuwa wanakufa, hawangezaliwa hivi spidi. Wanazaliwa hivi kwa sababu wanafanya nini? Kwa wale wanaozaliwa wanakuja kukava yale mapengo ya wale walioondoka.
Amen. Amen.
Kwa kila kijana na kila binti anayezaliwa ndani yake ana watu, ana watu ndani yake ambao baadaye wale watu watakuja wazaliwe kuziba mapengo na ya kwake. Kwa hiyo watakaoziba mapengo yako wako ndani maana utakapoondoka wewe utatuachia wengine.
Yako.
Mwambie ndani yako utakapoondoka utatuachia wengine bwana wewe.
Utakapoondoka utatuachia wengine Bwana.
Unajua walioko ndani yako ni wa muhimu kuliko wewe. Kwa nini tunasomesha watoto, tunahangaika nao, tunafanya wakae vizuri?
Amen.
Ni wa muhimu kuliko sisi, kwa sababu sisi tumeshazeeka, tunaondoka, wale wabaki.
Yes.
Tunapambana nao ili sisi tutakapoondoka wafanye nini?
Wabaki.
Wabaki. Wewe waache watelekeze sasa, utaondoka nao. Ila tunapambana na watoto wetu kwa sababu sisi tutakapoondoka wa
Yes. Baki.
hapo najua upendi, yani mwambie ndani yako upendi.
Upendi.
Mwambie hiyo injili uipendi.
Sasa ile baraka ambayo Mungu ameweka ndani yako ni ya muhimu kuliko ile ulionayo. Utajiri ambao Mungu ameweka ndani yako ni wa muhimu kuliko ule ambao umeshauona tayari. Ndani yako kuna fedha za thamani kuliko zile ulizonazo. Ndani yako kuna utukufu kuliko ule ulionao. Ndani yako kuna nguvu ya kuendelea kuinuliwa kuliko jinsi unavyoinuka sasa. Ndani yako kuna nguvu ya kibali kuliko kibali ulichonacho sasa. Adui anazuia usivuke na hivyo vitu, uvuke na huo huo mwili wa kuharibika, uvuke na vile vitu ambavyo tayari vimekwisha kutokea. Anajua hivi vitaisha. Mtoto anasoma, nisikilize.
Yes.
Mtoto anasoma, anaanza la kwanza mpaka anafika la saba, akili yake iko hivi, imenyoka, si ndio? Anaingia form 1 yuko vizuri, form 2 division 1, form 3, form 4, anaingia 5 na 6 wachawi wanampiga. Au yuko form 4 wachawi wanafanya nini? Wanampiga. Unashangaa limeingia form 5 zezeta, linaanza kufeli, linaanza maisha ya ajabu shuleni, kama ni uhuni linaanza, linashuka, linaanza kupata sifuri, linamaliza form 6 halina nafasi yoyote. Mnashangaa huyu vipi? Ni akili hana. Unaanza kujiuliza ilienda wapi? Ile akili ilienda wapi?
Wapi?
Mbona alikuwa na akili vizuri? Zile nguvu za giza zilipoingia kwa yule mtoto zilidhibiti ile nguvu ndani yake inayomvusha kwenye maisha, ile nguvu inayomuondoa sehemu moja kumpeleka sehemu nyingine.
Yes.
Alipofika form 4 zile nguvu za giza zikaribu ule uwezo wake wa kuvuka kwenda na kwenda na kwenda.
Oh yes. Oh yes.
Kwa anapokuja kuingia form 5 ile nguvu hana tena.
Yes.
Anaanza kudorora, anaanza kurudi chini, anaanza kuharibikiwa. Utapiga, utafanya unachokifanya, anaanza kufanya nini? Kuharibikiwa.
Kiwa.
Anaingia form 6, unashangaa limeshakuwa sio mtoto tena. Vitabu anavyo, kalamu anavyo, walimu anavyo, ongeza na tuition, hamna kitu. Kuna nguvu katika ulimwengu wa roho inakamatwa na wachawi na pepo, inakamatwa na wachawi.
Kamata na wachawi.
Wale wachawi ni maagenti wa shetani.
Yes.
Inakamatwa na shetani anapotaka kuendelea afanye nini?
Asiendelee.
Wanajua akimaliza form 6 atakuwa na uwezo mkubwa sana, ataenda atasoma, atakuwa daktari. Sasa kabla hajafika kule kwenye udaktari, tuizuie hiyo nguvu ya udaktari huku form 4. Kutoka form 4 mpaka uwe daktari miaka mingapi?
Hello.
Miaka 8.
Nine.
Kwa hiyo wanamzuia huku form 4. Wanachokizuia huku form 4 ni maono, ni nguvu iliyomo ndani yake ambayo baada ya miaka 8 itaanza kumsaidia.
Oh yes.
Baada ya miaka 8 itaanza kusaidia jamii.
Oh yes.
Baada ya miaka 8 ataanza kutibu watu. Kwa hiyo huku chini miaka 8 kabla kuna nguvu itaonekana miaka 8 kabla, inazuiwa huku na shetani anaizuia ili itakapofika ile miaka 8 hiyo nguvu isionekane kwa huyu mtoto, na wanafanikiwa vizuri sana.
Yes, that day. Oh yes.
Sasa kadhalika kuna nguvu ambayo unatakiwa uvuke nayo, na ile nguvu inadhibitiwa katika ulimwengu wa roho. Na unaweza kwenda tu huelewi unakoenda, unajua unacho, kumbe hakipo.
Yes. Amen.
Unajua unacho, kumbe hakipo, kimeshapokonywa.
Kipo.
Kuna miujiza yako ya miaka 10 mbele imo ndani yako. Kuna baraka zako za miaka 10 mbele zimo ndani yako.
Oh yes.
Kuna fedha zako za miaka 10 mbele ziko ndani yako.
Oh yes, that day.
Kuna majumba yako ya miaka 10 mbele yako ndani yako.
Oh yes.
Kuna kampuni zako za miaka 10 mbele ziko ndani yako.
Oh yes.
Adui anajua pale zilipo, anapotaka kuzizuia anakuja anazuia. Huyu bwana, huu mwaka huu wa mwisho nizizuie, ili mwakani anapoamka asiwe na haya maono.
Asiwe na maono.
Unavuka tu mwakani, unahama kwenye maono yako ya kampuni, unahamia kwenye maono ya kulima na kufuga kuku. Kufuga kuku sio mbaya, wenye hayo maono sahihi wanakuwa mabilionea. Lakini wanaoingiziwa hayo maono na pepo anataka kukuua.
Yes. Na pepo.
Maono aliyoweka Mungu yanakusababisha uinuke. Maono aliyoweka pepo ametega, ni mtego. Kwa hiyo anaondoa yale maono yako ya kampuni, anakuwekea maono ya kufuga kuku, kwa sababu anajua wale kuku utakapowafuga atawaua. Yaani watapata magonjwa, utashangaa wanaanguka tu kwenye banda, unaokota kama nani. Unaanza kuokota kama majani kuku. Unasema hii biashara ni ngumu sana. Sio kwa nimewekeza hela zangu hapa. Adui alishakuhamisha kwenye maono yako ya kampuni, akakuleta. Kwa hiyo unapovuka mwaka unajua yes, yes, maono yangu ni sahihi. Kumbe kile kitu adui alishakitoa ndani yako.
Yes.
Nguvu ya Mungu iliyoshikilia maono ndani yako iende pamoja na wewe katika jina la Yesu.
Oh yes, Daddy. Amen.